Ndo mpira ndo ulivyo na matokeo matatu, kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kupata sare. Tunashukuru tumepata pointi tatu. Tunashukuru tumepata pointi tatu, tunaangalia mechi ya Ruvu Jumatatu.
Mechi ya Ruvu Jumatatu, ushindi ambao umeupata leo na maana gani?
Ushindi ambao uliopata leo, ushindi huu mimi nampelekea msemaji wetu ambaye alikopo mara ya kwanza. Tarehe 18 ni birthday yake, Haji Sunday Manara. Ushindi huu tunampa sisi kama wananchi. Ushindi huu ni wa kwake yeye, msemaji wetu wa mara ya kwanza, kaimu msemaji wetu wa mara ya kwanza Bugatti Haji Sunday Manara, popote ulipo najua Jumatano ndo birthday yako. Kwa hiyo ushindi huu tunakupa wewe. Naam.
Matokeo haya yamekuwa ni matokeo ambayo wananchi wengi kama wamestushwa na uwezo ambao wameonyesha Ihefu katika mechi hii ya leo. Leo ukiangalia ugumu wa mechi kwenu na pressure ilikuwaje kwa mashabiki?
Mechi siku zote hakuna mechi rahisi katika mpira. EF wamejiandaa, Yanga wamejiandaa. Na siku zote kwenye mpira kuna matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kupata sare. Kwa hiyo inabidi utachokipata ukubaliane nacho. EF hawajapenda kufungwa ila wamelazimishwa, wamefungwa. Kwa hiyo ndo mpira ndo ulivyo. Naam.
Kwa maana hiyo Yanga baada ya kumpita Simba pointi 9, hii inaashiria nini kwa wananchi?
Hii inaashiria kwa wananchi ni safari ya ubingwa tayari. Sababu mechi ambayo ilikuwa inanumiza kichwa mimi na EF. Hii mechi ndo kidogo ilikuwa inanumiza kichwa kwa sababu mechi ya kwanza walitufungwa kwao, kutufunga wakapewa michele, wakapewa si unga, wakapewa maharage. Na leo naambia viongozi hao waende tena kuwapa maharage, mchele, unga, chakula, waende wakale. Kwa mechi ya kwanza walitufunga, walipewa mchele, unga na maharage. Kwa hiyo na leo nawaambia waende tena wakapewe maharage na unga na mchele ili wakale kwa ajili ya kufungwa na Yanga Afrika.
Mudathiri pamoja na mchezaji ambaye amemtoa kupitia pale Zambia, huyu anajulikana kama Kennedy Musonda. Wachezaji ambao wamesajiliwa katika dirisha dogo leo wameanza kwenye kikosi cha Yanga ambacho kinampiga Ihefu, wamepata nafasi hiyo. Hii unaizungumzia?
Kennedy Musonda mimi nilikuwa namfuatilia mechi moja moja kule Zambia. Leo nimemuona kidogo yupo vizuri. Inabidi tumpe muda. Kwa sababu mchezaji siku zote huwezi kumuona siku ya kwanza ili ukaona jinsi alivyo. Kwa hiyo inabidi umpe muda mrefu. Kwa hiyo kama nawaambia mashabiki wenzangu wa Yanga Afrika, Kennedy Musonda hata mikimbio yake unamuona huyu kama mchezaji mzuri. Sababu leo nilimsikiza kuna mchambuzi mmoja kama takwimu zake kashinda goli 11 Zambia. Na Yanga naomba niwasifu viongozi. Mchezaji kama kule kwao Daina ya Zambia kukupa mchezaji ambaye striker dirisha dogo. Yaani Yanga wamepambana kweli kweli. Kwa hili mimi na wasifu viongozi. Ila kuna kitu ambacho kimetustusha sisi mashabiki kama wa Yanga Afrika, kurudi kwa Metacha.
Metacha, kwa kivipi mmestushwa?
Unajua siku zote binadamu ana mapungufu yake mengi. Mimi nawaambia kama mashabiki wenzangu wa Yanga, tumpe muda kwa mara nyingine, kwa sababu wa Yanga wengi wamepiga kelele kuhusu Metacha kurudi. Kwa hiyo
Kwani mlikuwa hamumtaki?
mimi mwenyewe binafsi nilikuwa simtaki, lakini uongozi ushamchukua, kwa hiyo hauna jinsi. Inabidi tumeenda sehemu nyingi, tumedunda, kwa hiyo tumeangukia kwake, hatuna jinsi. Waswahili wanasema mtoto akiunyia mkono huwezi ukaukata. Inabidi usafishe, maisha yaendelee. Kwa hiyo tunamkaribisha kwa wananchi. Mimi kama mimi nimemsamehe.
Umemsamehe. Bwana, shukrani mwananchi.
Asante.
Bwana tuhamisha dada. Huyu kweli mwalimu.
Ao baadaye akawa mwenyekiti wa nini?
Wewe si
Mwenyekiti wa Simba. Kwa baadaye sasa hivi Simba mbona wakamchinja Kaburu, wakambakisha nani Mangu? Kwa maana yake tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake Mo Dewji anamweka puppet leader kibaraka ili Simba iendelee kunyonywa. Ndio maana Simba chini ya Mangungu, chini ya Mo, ndani ya miaka miwili katika mechi 4 Simba kapigwa 2 na Yanga, katoa sare 2, kwa maana yake hajapata ushindi. Kwa maana yake Simba iliyo imara, Simba iliyo imara. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake maana yake watafute viongozi wa mpira. Wakiwashapata viongozi wa mpira, maana yake wataenda kuwacheza vizuri. Walimtukana Baba Gonzalez. Walisema hivi Baba Gonzalez asajili, si ndivyo? Baba akakaa pembeni, yuko Mo Dewji, yuko Try Again. Uongo kweli? Ndio wamemeta Galasa Baleke, wamemeta Galasa Swadoga.
Hii ambayo sawa dogo, hiyo ndo akili ambazo mashabiki wa Simba wanatakiwa wasimame katika umoja wao.
Sawa dogo, sawa dogo.
Kama walivyosimama hapa wanasema tunamtaka Manzoki, wasimame katika umoja wao. Kwa masikia huu udogo wao, sisi blaza, sisi hatuna shida blaza.
Kama ulivyosema mtaka Miksoni. Ana shida nini?
Tunaongoza ligi, tunangawa jamii, tunamtaka Miquissone wa nini? Tupate nini? La zenyewe hizi hapa zenyewe tunatosha blaza.
Sema baba, sema.
Katika mechi nne na mtani tumempiga mechi mbili, tumetoa sare mbili. Miquissone wa nini? Hayuko Miquissone, hayuko nani? Blaza, sisi tumetengeneza target. Tumevunja mkataba na Musonda dola 200,000. Tumevunja mkataba na Saint Martin, si ndio? Tumeweka dola 300,000. Hiyo mwenzako anaweka pesa anasajili wachezaji. Wewe wasajili wachezaji. Leo tumemtoa Yakuba. Umeona Yakuba? Yule Yakuba katika timu zote.
Umemuuza, umemuuza.
Timu zote kikuu. Anacheza Simba, anacheza Azam, anacheza timu yoyote. Umeelewa? Leo tumemtoa Lazaro Kambole.
Na swali hapo.
Kambole tumemuuza Zesco.
Na swali kidogo, na swali kidogo hapo.
Sasa blaza vipi blaza?
Swali moja hapo hapo, njoo hapo pa njoo.
Wewe
Hayo masika nayo
Leo hii Yakuba mnamwacha Yakuba Yanga, yaani mnamtoa Yakuba, mnamtoa Yanga mnamwacha.
huyu kwani
Alafu mnabakiza Kisinda kwa sababu gani? Ile bleach au?
kwanza wewe hebu tuache.
Sababu Kisinda kwa anakimbia kimbia uwanjani.
Wewe bwana, wewe unatuharibia kikao.
Kwa hiyo ile yaani nyewe mnamtoa Yakuba mnamtoa Kisinda kwa sababu ya ile bleach au?
Subiri wewe subiri Jumatano mnacheza lini? Leo mnacheza lini?
Kesho.
Haya, utakuja umalizie. Iko hivi bwana, sisi kama ma Young Africans tunaongoza ligi. Kwanza hao mimi nashangaa. Mtu anatukabia kabia tu kwa juu. Mwalimu anakupanga anakuelekeza, unakabia kabia kwa juu. Is your the day is the time the of play.
Hao ndio waliofeli.
Your team is play tomorrow, sijui tomorrow, sijui the day of after tomorrow, sijui lini mnacheza.
Unakosa kuwa na heshima kwa mwalimu.
Kwa hiyo utakuja uyamwagike hayo ya timu yako. Sisi mimi nina la kuambia ni moja. Baada ya Muumba anayefuata ni mzungu. Baada ya mzungu anayefuata ni Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans. When we say thank you very much, tunakuamini rais wetu kwa kuendelea kutupa hadhi ndani na nje ya nchi. Sasa hivi kila anapopita wakiona tu jezi ya Yanga kimuhemuhe wanatetemeka. Angalia leo EF jinsi walivyokuwa wanacheza pale. Wamekamia kamia ngwangwaringo ngala mwingo. Alivyoingia tu mzee yule, usiseme Msoda, sema Musonda.
Alifanya nini Musa?
Alivyoingia tu touch yake ya kwanza, mimi nilikuwa nafuatilia tukio by tukio. You understand what I'm telling you? Is a man is coming and to the kwenye chest mchuzi chest gamba mchuzi wa panya akaiweka hapa, alafu akasendi kidogo mbele, akanyosha mguu mara pubu kona. Hiyo ni touch yake ya kwanza. Baada ya hapo inapigwa kona, sijui kipa anadaka, anaanza kuwelawela. Akili nyingi, brain. Fiston Kalala Mayele. Yaani ile yule jamaa yule katimia. Ni yule katimia kwa ushambuliaji, kwamba unapokuwa na mshambuliaji yule ana akili.
Yaani katika samani kidogo. Samani kidogo.
Yaani kanichezea mpira wa Ulaya. Zati ze goli zikufungwa zina sijui mchezaji gani kwenye ilikuwaga ni kama sio Barcelona, kama sio Ronaldinho. Understand me?
Mimi bwana yule jamaa amenikera sana.
No, just wait.
Kiukweli jamaa mimi amenikera sana.
Wait your day of your team.
Hawezi kupiga faulo vile anahema kabisa kuchamana anapiga mnazi vile.
Ronaldinho ile mechi siku hiyo wanacheza kule Spain.
Anamkosea Ronaldo.
Ronaldinho mkipa anataka kuanzisha, Ronaldinho akawa anazegea kwa nyuma, akaupola ule mpira, akapiga, ndio goli lililofungwa leo na Fiston Kalala Mayele. Katumia akili nyingi sana. Angalia alivyoingia tu Musonda, watu kimuhemuhe tu. Kwa hiyo mimi niseme tu namshukuru sana rais wetu, nawashukuru sana benchi la ufundi, namshukuru sana na kocha wetu Profesa Nabi. Hata jamani na nyie nao basi vitu vingine viko wazi. Sisi huku tuna Jesus Moloko, nyie mna Israeli.
Ameongea sana.
Eh?
Ameongea sana huyo.
Naam kaka.
Wako ka draw kuna timu ya UEFA ujue.
Wewe usiniambie timu ya UEFA, timu ya wapi.
So ku draw tu.
Mimi mwenyewe nilifungwa na EF. You understand? Yaani we matokeo mabaya ni matokeo mabaya tu. Haijalishi umecheza na Barcelona, haijalishi umecheza na timu gani. Kwa hiyo katika wao maandalizi sijui ndio wa season hii. Alafu sisi mimi nashangaa wenzetu. Kwa kuwa wetu wako kwenye Dubai sijui kwa kujiandaa sijui na game sijui wameenda kimapumziko. Eti kuna mchezo nitakiwa wacheze tarehe 17 ambayo ilikuwa ni kesho, si ndio? Of course eh? Kubali ndio, alafu tuendelea. Unaona? Baadaye wasimamie ile kwamba bwana lazima mje mcheze.
Hii eti wamekubaliwa, wakaomba wao wasogezewe mbele, wamesogezewa mbele. Yanga alienda kwenye mashindano ya klabu nini, ilikuwa ni klabu bingwa ile tulitolewa, au kama sio shirikisho. Tukaomba kwamba pwete la pwete. Pwete la pwete, lakini sisi tulichokuwa tunakitaka tukaomba kwa kuwa tulikuwa nje, tukaomba kwamba tusogezewe ule mchezo na Kagera Sugar usogezwe mbele ili tukirudi tuwe na muda mzuri wa kujipanga.
Mlipigwa nje ndani, maanisha kwanza hapo hapo maanisha. Yaani kazia kwa kazia. Ah, sio mwaka huu.
Sasa tumeenda tulivyoomba tukakataliwa, lakini wenzetu wapo kule wanazurura tu, afu tumekubaliwa. Jamani, izidi tintiti, acheni hivyo. Kwa hiyo mimi nikwambie tu ya kwamba kwanza mchezaji wangu karudi.
Dakika moja.
Wewe your team kesho
Kesho utamalizia maswali yako.
Mimi naomba kitu kimoja.
unadendia usikabia kwa juu mechi yako kesho kutwa.
Baridi kwanza, hajui kwanza kama baridi tupo kileleni.
Unaona, Metacha Mnata, God bless you. Sisi ndio wanachama na mashabiki wa Young Africans.
Ah, muomba msamaha kwanza Meja Mnata.
Sisi tuko pamoja na wewe. Wewe ni mchezaji wetu, na nawaambia hivi, hakuna mchezaji mwenye kadi ya wanachama wa klabu ya aina yoyote isipokuwa mchezaji huwa yuko pale kwa mkataba, ambapo mkataba wake unaweza kaisha akaongeza au ukasitisha.
Kumrudia ex wako.
Kwa hiyo mimi nikwambie Metacha Mnata, you are welcome again at Young Africans and we are together with you. Just do, piga kazi kaka, piga mzigo.
Kuna bega kimataifa.